Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Happy kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kufikia malengo yako. Ulivyokuwa darasa la tatu, uliweza kujifunza kuhusu dhana mbalimbali za kufikia malengo na kuweza kujua jinsi ambavyo mtu unaweza kujiwekea malengo yako wewe mwenyewe. Vile vile hata katika darasa la nne uliweza kujifunza kuhusu jinsi ya kufikia malengo. Vile vile na leo tutaweza kujifunza jinsi ya kufikia malengo yako. Tutaanza kwa kuangalia dhana au maana halisi ya malengo au lengo. Wanasema lengo ni jambo ambalo linakusudia kufanikisha, kwamba ni jambo lolote ambalo mtu umelipanga na unataka kulifanikisha. Kila mmoja huwa na lengo lake ambalo huwa amepanga aweze kulikamilisha. Unaweza kujiwekea malengo kwa ajili ya kufanya kitu fulani au kwa ajili ya kuendesha kitu fulani. Vile vile wanatuambia kwamba malengo hukupa mwelekeo wakati wa kufanya kitu na uweze ukapata matokeo mazuri. Kwamba mtu unapoamua kufanya kitu na unatakiwa uweze kujiwekea malengo yako wewe mwenyewe, kwani malengo yatakusaidia kuweza kufikia kitu kile ambacho umedhamiria kukifanya kwa haraka zaidi. Vile vile wanatuambia kwamba malengo hukusaidia kuwa na umakini wa shauku juu ya swala fulani uliopanga kulifikia. Kwamba mtu unapoweka malengo unaweza ukawa na shauku au hamasa zaidi ya kutamani kufikia kitu ambacho umeamua kukiweka. Vile vile wanatuambia kwamba baada ya kuweka malengo yako unaweza kutambua kwa urahisi uamuzi sahihi wa kuwezesha kufikia malengo yako. Kwamba ukishaweka malengo ama ukishajiwekea malengo inaweza kukusaidia kutambua kwa urahisi uamuzi sahihi ambao utakuwezesha kufikia malengo yako. Umejiwekea malengo ya kufaulu, je, ni kitu gani ambacho utatakiwa kukifanya ili uweze kufaulu? Hivyo kama umeweza kujiwekea malengo itakusaidia wewe mwenyewe kutafuta njia mbalimbali za kufanya ili uweze kufikia malengo yako. Baada ya kuangalia vitu mbalimbali ama namna ambavyo ama umuhimu wa kuweka malengo, tuangalie mikakati ya kufikia malengo yako, ama ili uweze kufikia malengo unatakiwa kufanya nini, ama mtu ili aweze kufikia malengo anatakiwa afanye nini. Wanatuambia kwamba ni muhimu kuchambua matarajio yako. Mfano, unataka kufikia kiwango gani cha masomo, unataka kufanya kazi gani? Kwamba kitu cha kwanza ni muhimu uchambue matarajio yako, kwamba umeamua sasa kuweka malengo. Je, unaweka malengo kwa ajili gani na unataka kufikia katika kiwango gani? Vile vile mfano umeamua kuweka malengo kuhusu masomo, kwamba nataka nifikie kiwango fulani cha elimu, vile vile niweze kupata kazi fulani. Vile vile kitu kingine katika kuweka malengo ama mikakati ni kuhakikisha kuwa malengo yako ni maalum na wakati wa kutekeleza ni wa kweli, kwamba umeamua kujiwekea malengo. Hivyo basi malengo yako unatakiwa kuyafanya malengo maalum na wakati wa kutekeleza uwe ni kweli kwamba umeamua kufanya na una nia ya kutekeleza. Vile vile anatuambia kwamba malengo yako hayapaswi kuwa makubwa sana au madogo sana. Kwamba unapokuwa unajiwekea malengo, usijiwekee malengo makubwa sana wala madogo sana, bali unatakiwa kujiwekea malengo ya kawaida au malengo ya wastani ili uweze kuyafikia haraka. Pia anatuambia kwamba andaa mpango ambao utakusaidia kufanikiwa, kwamba unatakiwa kuandaa mpango ambao utakusaidia wewe mwenyewe kufanikiwa, njia mbalimbali ambazo zitakusaidia kufanikiwa. Pia weka vigezo vya utendaji na kukusaidia kuzifuata, kwamba unatakiwa unapoamua kuweka malengo ujiwekee vigezo kwamba nitafanya kitu hadi nifikie kitu fulani. Mfano, ili kufikia lengo langu napaswa kufunga alama zaidi ya 70 kwa kila somo. Mfano, tunaweza kuona kwa mwanafunzi kwamba ameamua na anataka kuweka malengo yake, hivyo basi atatakiwa kuweka lengo ama kuweka alama ambazo anatakiwa azifikie au zaidi, kisha kwa kuzidi kuzipambania. Vile vile anatuambia anza kutekeleza mpango wako kwa uangalifu, kwamba unapokuwa unatekeleza mpango ama lengo ambalo umeweza kuliweka, unatakiwa uanze kutekeleza mpango huo kwa uangalifu. Vile vile kitu kingine anasema tumia ujuzi wako na uombe ushauri wa jinsi ya kukabiliana na changamoto zinazotokana katika kuunda mpango mzuri wa kufanikiwa lengo lako. Vile vile baada ya kuwa unaweka mkakati kwamba unatakiwa ufikie kiasi fulani, unatakiwa pia utumie ujuzi wako na uombe ushauri kwa watu ili uweze kukabiliana na changamoto zinazopatikana katika kuunda mpango mzuri na kufikia lengo lako. Kwani kama unavyojua kwamba unaweza ukaomba ushauri kwa watu, unatakiwa utumie ushauri ambao ni mzuri ili uweze kufikia malengo yako. Baada ya kuangalia mikakati ambayo unatakiwa kuifanya, tuangalie tathmini ya utekelezaji wa malengo. Wanasema kwamba tathmini mara nyingi hufanywa wakati au baada ya utekelezaji wa kazi fulani. Tathmini ya malengo inafanyika baada ya kutekeleza kitu ambacho uliamua kukifanya. Hapo ndipo utaweza kuangalia, utaweza kujua kwamba kitu fulani inaweza kufanya ilikuwa ni sahihi ama ilivyoweza kutumia mikakati hiyo ilitumiwa kwa usahihi. Wanasema kwa mfano, kama mwanafunzi anapaswa kuwa na mpango thabiti wa maendeleo ya kila siku, kila wiki na kila mwaka, kwamba mwanafunzi anatakiwa kuwa na malengo gani ama vitu gani ili aweze kufikia malengo yake. Kwani hii itakusaidia kufikia malengo yako kwa mafanikio. Kwani unapokuwa unajiwekea malengo kwamba kwa wiki natakiwa niwe na kitu fulani, ama kwa wiki nimesoma hadi sehemu fulani, kwa mwezi hadi ninapoweza kumaliza mwaka ndio nimesoma kitu fulani na kitu fulani na kuweza kuelewa vizuri. Hiyo itakusaidia kufikia malengo yako na mafanikio yako. Tathmini hii inaweza kufanywa kwa kujiuliza maswali kama: je, wakati wa kusoma unatosha? Kwamba muda ambao unaweza kusoma unatosha? Ninafuata ratiba yangu? Ninamsikiliza mwalimu darasani? Vile vile, je, marafiki zangu wanasaidia? Kwamba marafiki nilio nao wananisaidia katika kufikia malengo? Au je, ninajibu la kuuliza maswali au na wajibu wa kuuliza maswali darasani na kadhalika. Vile vile tuambia kwamba tathmini nyingine hufanywa baada ya utekelezaji wa malengo yako, kwamba tathmini unaofanya baada ya utekelezaji wa malengo yako. Mfano, lengo lako lilikuwa ni kupata alama fulani katika mtihani au ulikuwa ni kupita mitihani yako ya kila mwaka, kwamba kila mwaka unapofanya mtihani unatakiwa uwe vizuri, basi utapima kama malengo yako yamefikiwa au lengo limetarajiwa kwa kujiuliza, je, alama za daraja hii zinaridhisha? Kwamba umeshafanya mtihani, je, alama ambazo umezipata zinaridhisha, au niweke nini au nifanye nini ili niweze kuboresha utendaji wangu, pamoja na maswali mengine na mengine. Tuangalie jinsi ya kuwa na nidhamu. Tutaanza kwa kuangalia dhana au maana ya kuwa na nidhamu. Kwani unavyojiwekea malengo yako lazima uwe na nidhamu juu ya kitu ambacho unakifanya. Unasema kwamba nidhamu ni moja ya mahitaji muhimu katika kufikia malengo yako. Kama nilivyoweza kueleza awali kwamba bila nidhamu huwezi kufikia malengo yako. Moja ya vitendo vinavyoonyesha nidhamu kwa mwanafunzi ni pamoja na kufanya vitu bila kusimamiwa, kuweka bidii katika kufanya shughuli mbalimbali za darasa, vile vile kutii sheria mbalimbali na kanuni. Hizo ni baadhi ya faida ambazo unazipata endapo mtu utakuwa na nidhamu. Tuangalie kuhusu kujiamini, ama mtu unavyokuwa unafanya kitu unatakiwa uwe na imani ya kwamba kitu fulani nafanya na ninaweza. Kujiamini, unasema kwamba kujiamini ni imani ya ndani au nia inayomwezesha kutekeleza majukumu yako. Kama nilivyoweza kueleza awali kwamba kumbe kujiamini ni imani ya ndani au nia inayokuwezesha kutekeleza majukumu yako. Hiyo ni dhana kamili ya imani, pasipokuwa ya kujiamini, pasipo kuhusisha mtu yeyote. Baada ya kuangalia dhana ya imani, vile vile unatakiwa kujifunza kwa kuchambua mambo ya kiyakinifu. Tunavyozungumzia kuhusu yakinifu, unasema kwamba ni tabia kutaka kujua mambo kwa kina au kwa undani zaidi, au tunasema kutaka kujua mambo zaidi kwa kufanya udadisi na kufanya vitu vingine ambavyo vitakusaidia kupata taarifa. Unaweza kufanya mambo ya kiyakinifu kwa kuweza kuhusianisha na mazingira yanayokuzunguka. Vile vile tabia hiyo ya kuhoji vitu au masuala ambayo yanaendelea itakusaidia kulinganisha vitu kwa kuzingatia maadili katika kufuata maarifa ya vyanzo tofauti. Kwamba mtu ili uweze kupata taarifa mbalimbali unatakiwa ufanye mambo mbalimbali kama vile kuhoji mambo. Kwamba kuhoji kabla ya kufanya au kupokea kitu ni muhimu sana, kwani kutakuwezesha kuelewa kwa utulivu ulio yafanya tayari. Pia itakujengea ustadi wa kujitambua na kadhalika. Pia anasema kuuliza ni tabia ya kuwa na hamu ya kutafuta ukweli wa jambo fulani. Kwamba mtu ukishajiamini na unatamani kufanya mambo ya kiyakinifu, Hivyo utatakiwa kuwa na udadisi ili uweze kujua vitu kwa undani zaidi. Tuangalie dhana ya kuuliza, kwamba kuuliza ni tabia ya kujua, ya kutamani kujua kitu kwa undani zaidi au kuwa na hamu ya kutafuta ukweli juu ya jambo fulani. Madhumuni ya kuuliza ni pamoja na kupata jibu sahihi, kujua ukweli au kufanya uamuzi sahihi. Pia anasema umuhimu wa kuuliza husaidia kupata suluhisho la changamoto mbalimbali zinazotukabili katika maisha. Baada ya kuangalia hapo, tuangalie kuhusu tathmini ya utendaji. Unajitathmini vipi katika utendaji wako? Wanasema tathmini ni mchakato wa kukagua kitu kwa kutambua faida na hasara ili uweze kupata uamuzi sahihi. Unaweza kufanya tathmini nyumbani au shuleni. Tuangalie kuhusu tathmini ya utendaji shuleni. Unaweza kufanya tathmini kwa kujipima uwezo wako katika masomo ama kufanya kazi mbalimbali. Kuna umuhimu wa kufanya tathmini katika familia, kwani inasaidia ama inamfanya mtoto kuwa na hamu ya kupata suluhisho la changamoto zinazoikabili familia. Vile vile inamsaidia mtoto kuwa jasiri na kuwa jasiri wa kufanya mambo ambayo yatamletea maendeleo. Pia utendaji mzuri nyumbani huonyesha utendaji bora shuleni, pamoja na ni muhimu zaidi katika wazazi au walimu wanapokutana kujadili tabia za mwanafunzi wao. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Swali la kwanza wanaeleza lengo ni nini. Katika swali hili utatakiwa kueleza dhana ama maana halisi ya lengo kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu. Vile vile swali la pili wanasema unaelewa nini kuhusu tathmini ya utendaji. Katika swali hili utatakiwa kujaza dhana ama kitu ambacho unaelewa kuhusu tathmini ya utendaji. Vile vile swali la tatu anasema orodhesha umuhimu wa kutathmini utendaji wa nyumbani. Tumeweza kusoma umuhimu mbalimbali wa kuweza kutathmini utendaji wa nyumbani. Hivyo katika swali hili utatakiwa kutaja umuhimu wa kutathmini utendaji wa nyumbani. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.